Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumapili njema kabisa ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka wa 2024, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tunachambua huko na nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na asubuhi hii hapa mpenzi mtazamaji, tuanzie moja kwa moja pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeongeza ushuru kufadhili vita vyake nchini Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametia saini amri kadhaa siku ya jana zinazolenga kuongeza ushuru kwa mapato ya juu pamoja na biashara, uamuzi uliochukulia kufadhili mlipuko pamoja na matumizi yanayohusishwa na mzozo wa Ukraine, huku anakuambia naksi ya shirikisho la Urusi ifikie asilimia 0.5 ya mapato ya taifa katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka wa 2024. Agizo la Rais Zelensky limechapishwa kwenye lango rasmi la serikali ya Urusi baada ya kura katika baraza la wawakilishi Duma pamoja na baraza la shirikisho, vyumba viwili vya bunge kuunga mkono mswada huo. Katika Urusi, matumizi ya umma yamezidi mapato kwa makumi ya mabadiliko ya euro tangu kuanza kwa mashambulizi nchini Ukraini mwezi Februari mwaka wa 2022. Katika nusu ya kwanza ya mwaka wa 2024, upungufu wa shirikisho ulifikia asilimia 0.5 ya pato la taifa kulingana na Wizara ya Fedha. Hii inatabiri upungufu wa asilimia 1.1 mwaka huu, kiwango ambacho hata hivyo kinasalia chini ya kile cha nchi nyingi kuu za uchumi wa dunia. Ili kujaribu kulipa fidia kwa usawa huu, Urusi itaanzisha vizingiti vipya vya kodi kwa mapato ya juu kwa asilimia 18 mpaka asilimia 20 na 22 na kuongezeka kodi ya mapato na makampuni kutoka asilimia 20 mpaka 25 kwa jumla. Ongezeko hilo ni ushuru unaowakilisha karibu euro bilioni 27 za ziada zilizotengwa mwaka wa 2025. Mabadiliko hayo yanalenga kuanzisha mfumo wa ushuru wa haki pamoja na uwiano, alieleza waziri wa fedha wa Urusi. Amesema ni asilimia 3 tu mpaka asilimia 4 tu ya Warusi na wafanyabiashara walioathiriwa na ongezeko hilo la ushuru. Pia amebainisha kwa watu wengine kiwango cha kodi kitabaki kuwa ni asilimia 13 kama ilivyokuwa tangu mwaka wa 2001. Na mpenzi mtazamaji, tukitoka nchini Urusi moja kwa moja twende Paris pale Ufaransa, ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la nchi hiyo lenye wanawake wengi zaidi duniani likiwa na asilimia 17 ya wanawake pamoja na asilimia 17 ya wanajeshi wa kike. Majeshi ya Ufaransa ni miongoni mwa yaliyo na wanawake wengi zaidi duniani kulingana na ripoti ya Wizara ya Ulinzi iliyochapishwa Julai 10. Mfumo wa wanawake unaendana na utafutaji wa wasifu waliohitimu zaidi. Wanakwambia linapokuja suala la nafasi ya wanawake, majeshi ya Ufaransa yanaongoza katika ngazi ya kimataifa. Mnamo mwaka wa 2023 kiwango cha wanawake katika jeshi kinafikia asilimia 17 kama inavyoonyeshwa na moja ya hitimisho la ripoti ya kijamii ya ulinzi ya mwaka wa 2023 iliyotayarishwa na idara ya rasilimali watu katika Wizara ya Majeshi kwa kulinganisha katika majeshi ya Ujerumani pamoja na Uingereza. Wanasema kuanzia sasa hakuna taaluma zaidi ya kijeshi ambayo sio wazi kwa kila mtu pamoja na katika kikosi maalum, vikosi vya manuari za mashambulizi, ngome ya mwisho ya wanajeshi wa kiume pia vinafungua fursa kwa wanawake tangu kuwasili kwa madaraja ya chini ya maji ya kikosi cha Bakroda kilichoundwa kuchukua wafanyakazi mchanganyiko na watu wote wanahusika. Asilimia 24 ya wagombea katika mashindano ya maafisa ni wanawake. Tukitoka nchini Ufaransa, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalia ambayo yanaendelea kule nchini Irani, ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo amesema yuko tayari kwa mazungumzo yenye kujenga na Umoja wa Ulaya. Masudi Pezeshkian aliyechaguliwa wiki iliyopita kuwa rais wa Irani ametangaza kuwa yuko tayari kushiriki katika mazungumzo yenye kujenga na nchi za Ulaya. Mazungumzo ya kujenga pamoja na nchi za Ulaya. Hivi ndivyo rais mteule wa Irani ametangaza kuwa yuko tayari kuanza mazungumzo katika makala iliyochapishwa siku ya Jumamosi jana katika gazeti la kila siku linalozungumza Kiingereza. Hata hivyo, aliwakosoa na kuregeza ahadi zao kuhusu swala la nyuklia. Masoud Pezeshkian mwenye umri wa miaka 69 aliyechaguliwa katika duru ya pili ya uchaguzi wa urais mwanzoni mwa mwezi Julai ataapishwa mwishoni mwa mwezi wa Julai ili kuanza muhula wa miaka 4. Uchaguzi wa urais wa Julai 5 nchini Irani ulifuatiliwa kwa karibu na nchi za nje, ikiwa katikati ya migogoro kadhaa ya kijiografia kuanzia vita vya Gaza hadi suala la nyuklia ambapo inapinga nchi za Magharibi. Wakati wa kampeni za uchaguzi, Masudi aliahidi kuitoa Iran katika shimo baada ya kutengwa na nchi kadhaa zenye nguvu kwa kuanzisha mahusiano ya kujenga ulimwengu hasa katika nchi za Ulaya. Wakati wa kampeni pia Masudi aliahidi kufanya mazungumzo na serikali ya Marekani ili kuanzisha upya mazungumzo kuhusu nishati ya nyuklia ya Irani na kuondoa vikwazo. Hayo ya Irani, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia ambayo yanaendelea kule Palestina, ambapo tunaambiwa kwamba watu zaidi ya 70 wameuawa katika shambulio kwenye kambi ya wakimbizi. Watu zaidi ya 70 wameuawa na wengine zaidi ya 280 wamejeruhiwa baada ya jeshi la Israeli kutekeleza shambulio kwenye kambi ya wakimbizi ya Al-Mawasi Magharibi katika mji wa Khan Yunis. Wizara ya Afya katika ukanda wa Gaza imethibitisha mauaji hayo na kuwashutumu wanajeshi wa Israeli kwa kutekeleza shambulio hilo kwa makusudi kabisa. Jeshi la Israeli limethibitisha kutekeleza mashambulio hayo ambapo wamelenga viongozi wa Hamas katika maeneo hayo, Mohamed Deif pamoja na Masudi. Aidha, kamanda wa Hamas kwenye mji wa Khan Yunis, Rafa Salam, pia alilengwa katika operesheni hiyo. Shirika la Reuters limeripoti kuwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu atakuwa na kikao cha usalama kujadili kilichotokea katika kambi hiyo. Afisa wa juu wa kundi la Hamas amesema kwamba kutekelezwa kwa shambulio hilo kunamaanisha kuwa Israeli haina haja ya kufikia makubaliano ya kupata mkataba wa kusitisha vita. Turudi katika bara letu la Afrika, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende Kenya tukakutana na taarifa hii ya kusikitisha kabisa, ambapo tunaambiwa kwamba miili zaidi imeendelea kuondolewa kwenye eneo la kutupa taka nchini Kenya. Pale miili zaidi iliyofungwa kwenye mifuko ya plastiki na magunia imeendelea kuondolewa kwenye eneo la kutupa taka katika mtaa wa mabanda wa Maturu katika mji wa Nairobi. Hii inakuja baada ya siku ya Ijumaa miili ya watu 97 inayoelezwa kuwa ya wanawake kupatikana katika eneo hilo la kutupa taka ikiwa imefungwa na kuwekwa kwenye magunia. Siku ya Jumamosi, polisi walishirikiana na maafisa kutoka katika shirika la kutetea haki za kibinadamu wameendelea kupata miili zaidi katika eneo hilo lililo umbali wa mita 100 kutoka katika kituo cha polisi. Wanasema tume huru inayotathmini utendea kazi wa polisi nchini humo imesema inachunguza nini hasa kilichotokea, huku maswali yakiendelea kuulizwa ni nani aliyewaua watu hao na kuwatupa katika maeneo hayo. Miili hiyo kwa mujibu wa polisi imeharibika vibaya na mingine ilikuwa imeanza kuoza. Wakazi katika eneo hilo wamekasirishwa na hatua ya kupatikana kwa miili ya watu hao ambao haijatambuliwa. Wakati huu uchunguzi unapoendelea, polisi nchini humo wanaendelea kushutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji wiki kadhaa zilizopita na kutekeleza mauaji, huku wengine wakijeruhiwa na kupelekea kujiuzuru kwa inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome. Mpenzi mtazamaji, hayo yanaendelea pale Kenya. Moja kwa moja twende jirani pale Sudani, ambapo tunaambiwa kwamba mzozo wa nchi hiyo, mamlaka ya Sudani imetoa wito kwa wageni kuondoka katika mji wa Khartoum. Mamlaka ya Sudani imewaagiza wageni waliopo Khartoum kuondoka katika mji mkuu na maeneo ya jirani ndani ya wiki 2, kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa polisi wa kigeni. Wanasema kutokana na mapigano yanayoendelea katika vikosi vya serikali pamoja na kikosi cha RSF, wanasema ni muhimu kwa wageni kutafuta usalama. Mamlaka za usalama zimesema kulingana na ripoti za vyombo vya habari, uhasama dhidi ya wageni kutoka katika nchi za Afrika hasa umeongezeka kwa kiasi kikubwa tangu uvumi wa kuwepo kwa mamluki wa kigeni katika safu ya RSF kuanza kuenea siku chache zilizopita. Wanasema zaidi ya wageni 150 wasio na hati halali za makazi walikamatwa.
Mapigano ya umwagaji damu yanaendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja nchini Sudani kati ya jeshi la Jenerali Abdel Fattah pamoja na wanamgambo wa RSF wanaoongozwa na Mohamed Dagalo. Kulingana na Umoja wa Mataifa, wanasema mzozo huo tayari umewakosesha makazi karibia watu milioni 10. Shirika hilo pia limeonya juu ya hatari ya njaa inayotaka kukabili taifa hilo. Wafanyakazi wa shirika la kimataifa la msaada pamoja na wanadiplomasia ambao bado wako nchini humo waliondoka Khartoum muda mfupi tu baada ya mapigano kuanza na wanafanya kazi katika mji wa bandari wa Port Sudani ambako hali ni shwari katika eneo hilo.